Habari za muda huu, kwa majina naitwa Mwalimu Shafii John, nafundisha katika kampuni ya Edukea. Leo nitakuwa nanyi katika somo la uraia na maadili darasa la 7, mada inayohusiana na uadili na demokrasia. Leo tutazungumzia kwa kiasi kikubwa kuhusiana na demokrasia, nini maana ya demokrasia, kanuni za
Tutaanza kuangalia demokrasia. Tuanze kuangalia vitendo vya kidemokrasia nchini Tanzania. Kabla tujaanza kuangalia vitendo vya kidemokrasia nchini Tanzania, nini maana ya demokrasia? Demokrasia ni serikali ya watu iliyoundwa na watu kwa ajili ya maslahi ya watu. Kwamba demokrasia hii ni serikali ambayo imeundwa na watu. Lengo la kuunda hii serikali ili iweze kuwapatia maslahi, iweze kuwatetea maslahi yao watu katika kuwaongoza au katika kuwatawala. Kwa hiyo ndio tunasema kwamba demokrasia ni serikali iliyoundwa na watu kwa ajili ya watu kwa sababu ya kuongoza au kuwapatia maslahi yao. Tuangalie vitendo vya kidemokrasia nchini Tanzania. Tuangalie ni mambo gani yakitokea nchini Tanzania tunaamini kwamba hapo demokrasia ipo, au vitendo vinavyoashiria demokrasia nchini Tanzania. Ni mambo ambayo yanaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Tunaambiwa bwana, vitendo vya kidemokrasia nchini Tanzania ni mambo ambayo yanaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Ni mambo ambayo yanaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonyesha nchini Tanzania kwamba ni nchi ya kidemokrasia. Sasa tuanze kuchambua jambo moja baada ya lingine. Kwanza kuangalia ni mambo gani haya ambayo yakifanyika yanaonekana kwamba ni nchi ya kidemokrasia. Namba moja, uhuru wa kujieleza. Kuwa na uhuru wa kujieleza. Katika nchi ya Tanzania kila mtu ana uhuru wa kujielezea. Kila mtu ana uhuru wa kujieleza pale ambapo ana shida au pale kuna mahali anataka kitu. Kila Mtanzania anakuwa na uhuru wa kujieleza. Kwa hiyo kama kunakuwa na uhuru wa kujieleza, tunaweza kusema kwamba hiyo nchi inafuata uhuru au inafuata utawala wa kidemokrasia. Kwa hiyo Tanzania ni nchi ambayo inampa kila mtu nafasi ya kujieleza. Mtoto atajieleza kwa nafasi yake, mtu mkubwa atajieleza kwa nafasi yake, kiongozi ataweza kujieleza kwa nafasi yake, vile vile na watu wengine walio nao wanaweza kujieleza kwa nafasi yake. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na nafasi ya kuweza kujieleza yeye mwenyewe. Kwa hiyo kama kila mtu anakuwa na nafasi ya kuweza kujieleza, tunasema kwamba hapo huo ni utawala wa kidemokrasia, au tunasema Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa kwa matakwa ya kidemokrasia. Namba mbili, uchaguzi wa uhuru na haki. Mfano, mwaka 2020 ulifanyika uchaguzi mkuu wa kumchagua rais wa Tanzania. Kwa hiyo ni uchaguzi ambao unashirikisha wananchi kuweza kupiga kura zao katika kuweza kuwachagua viongozi mbalimbali wanaowapenda. Mfano wa viongozi hawa ni kama marais, wabunge na wabunge. Tunaposema kwenye uchaguzi wa uhuru na haki, kila mwananchi ambaye ana vigezo vya kuweza kupiga kura anaruhusiwa kumchagua kiongozi anayemtaka. Na katika hivi wakati wa uchaguzi, kila mtu ana haki kufanya hayo mambo yanayohusiana na uchaguzi, lakini asivunje tu sheria za uchaguzi. Kwa hiyo kama Tanzania ni nchi ambayo inafuata hizi hatua au inafuata hili jambo la uchaguzi wa uhuru na haki, tunasema kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa kwa utawala wa kidemokrasia. Mfano ndio huo uchaguzi mkuu wa kuchagua rais ulifanyika mwaka 2020. Kwa hiyo uchaguzi ambao ulisaidia kupata viongozi kama rais katika nchi ya Tanzania. Kwa muda kufanyika ule uchaguzi wa uhuru na haki, inaashiria kwamba hiyo nchi inatumia au inaongozwa kutumia na utawala wa kidemokrasia. Tatu, kuanzisha na kujiunga na vyama vya siasa. Katika utawala wa kidemokrasia, kila mtu ana haki ya kuweza kuanzisha chama au kuweza kujiunga katika chama chochote anachokitaka cha kidemokrasia au cha siasa. Ndio maana mfano katika nchi ya Tanzania kuna vyama vingi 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 sana vya siasa, mfano chama cha CCM, chama cha Chadema, chama cha CUF, chama cha NCCR Mageuzi na vyama vinginevyo. Kwa hiyo kama ni hivyo, kwa kila mwananchi ambaye ana vigezo vya kuweza kuanzisha chama au ana kigezo cha kuweza kujiunga na chama fulani, ana uhuru wa kuweza kujiunga na chama hicho bila kupingwa, kwa sababu katika nchi ya Tanzania ina uhuru wa kidemokrasia au inaendeshwa kwa kidemokrasia. Kwa hiyo kama inaweza kuendeshwa kwa kidemokrasia, ni lazima kila mtu kutenda yale mambo ambayo yanafuata kwa demokrasia. Jambo mojawapo ni kama hilo, kuanzisha na kujiunga na vyama vya siasa. Kwa hiyo mwananchi au wewe raia wa Tanzania una haki ya kuweza kuanzisha chama endapo una uwezo wa kukiongeza hicho chama, au una haki ya kujiunga na chama chochote unachokitaka, kwa kuwa kuna uhuru au kuna utawala wa kidemokrasia. Ndio maana mtu anaweza kama Chadema akaenda CCM au katoka CCM akaenda CUF. Yote inafanyika kwa sababu mtu anakuwa na uhuru wa kuweza kuanzisha au kujiunga na chama anachokitaka, ili mradi tu asiweze kuvunja sheria za chama husika. Maandamano ya amani.
Vile vile raia wa Tanzania wanaruhusiwa kufanya maandamano ya amani. Wanafanya yale maandamano ambayo hayataweza kuathiri mazingira au hayataweza kuathiri jamii. Wanafanya maandamano ambayo yataweza kuwachochea kupata maendeleo. Yale maandamano wanaweza kufanya, mfano kama kuna sehemu ambayo hawajaelewa, wanaruhusiwa kufanya maandamano. Kwa hiyo kama Watanzania wanaruhusiwa kufanya maandamano, tunasema huu ni utawala wa kidemokrasia, au ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo ipo kwenye utawala wa kidemokrasia. Ndio maana katika nchi ya Tanzania kuna uhuru wa kuweza kufanya maandamano kwa wakati wowote ule ambapo mtaona kuwa kama mmenyongwa sheria yenu au la sivyo hamjatendewa haki, na mnaweza kufanya maandamano, lakini ili mradi msiweze kuvunja sheria za sehemu husika. Tano, ushiriki, uwazi na uwajibikaji. Katika nchi Tanzania tunasema ni nchi ambayo ina utawala wa kidemokrasia kwa sababu wananchi wake wanakuwa wanashiriki, unaruhusiwa kushiriki sehemu yoyote, unaruhusiwa kuwajibika, unatakiwa uwajibike, uwazi. Viongozi wetu sehemu ambazo wanateleza inabidi waseme, sehemu ambazo wanaweza inabidi waseme, wanakuwa wazi. Viongozi wanawajibika. Kama viongozi wanawajibika, viongozi wanakuwa wazi, tunaweza kusema huu ni utawala wa kidemokrasia, kwa kuwa nchi itakuwa inaenda kwa kufuata mfumo wa kidemokrasia. Kwa hiyo jambo la tano ambalo tunaweza kugundua kwamba inaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaendeshwa kwa utawala wa kidemokrasia ni ushiriki, uwazi na uwajibikaji wa viongozi. Sita, haki za binadamu. Kwa kufuata haki za binadamu, haki mbalimbali ambazo zimeainishwa katika katiba ya nchi ya Tanzania. Hii ni moja ya njia au jambo ambalo tunaonyesha kwamba Tanzania inafuata utawala wa kidemokrasia, kwa sababu kila mtu au kila binadamu ana haki yake ya kuweza kuishi au ana haki ya kukaa katika eneo fulani. Kwa hiyo endapo tutafuata hizo haki, tutagundua kwamba Tanzania inafuata utawala wa kidemokrasia, au Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kidemokrasia, kwa sababu kila mtu anakuwa na haki yake ya kuweza kufanya jambo lolote ili mradi asivunje sheria. Na kama kila mtu anakuwa na uwezo wa kufanya jambo lakini asivunje sheria, utakuwa ni utawala wa kidemokrasia, kwa sababu kila mtu atakuwa na uwezo wa kufanya mambo anayotaka katika sehemu husika, lakini avunje sheria za sehemu ile. Kwa hiyo jambo la sita tunasema kwamba vitendo vya kidemokrasia katika nchi ya Tanzania mojawapo ni haki za binadamu. Katika serikali kufuata haki za binadamu, kuongoza raia katika sehemu zao husika, au serikali kufuata haki za binadamu katika kuongoza jamii zetu. Saba, utawala wa sheria. Utawala ambao unazingatia sheria na kanuni zote ambazo zimeweka ili kuweza kuongoza watu husika. Kwa hiyo viongozi wanaofanya utawala kwa kufuata sheria zilizowekwa, kwa kufuata kanuni zilizoweka, tunasema kwamba hilo ni jambo ambalo linaonyesha kwamba Tanzania ni nchi inayoendeshwa kwa kidemokrasia, kwa kuwa viongozi watakuwa wanafuata utawala ambao umewekwa au umeelezewa namna gani ya kuweza kuongoza watu katika jamii au namna gani ya kuweza kuongoza watu katika mazingira ambayo tunaishi. Kwa hiyo haya ilikuwa ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba Tanzania ni nchi ya kidemokrasia. Haya ni mambo ambayo yanaonyesha kuwa Tanzania ni nchi ya kidemokrasia, au ni vitendo ambavyo vinaonyesha nchi ambayo inaongozwa kwa kidemokrasia. Sasa tuangalie kanuni za demokrasia ni zipi? Kanuni za kidemokrasia. Tunaposema kanuni ni taratibu na sheria mbalimbali ambazo zinazingatiwa, ambazo zinafuatwa wakati wa kutenda jambo fulani. Kanuni ni sheria au taratibu mbalimbali ambazo zinazingatiwa wakati wa kufuata au kutenda jambo fulani. Unapozingatia kanuni za kutenda jambo fulani inakusaidia kulitenda hilo jambo kwa usahihi. Unapozingatia kanuni fulani inakusaidia kurahisisha katika utendaji wa hilo jambo. Kwa sasa tuangalie kanuni za kidemokrasia. Hizi ni kanuni ambazo tukizifuata zinarahisisha utawala wa kidemokrasia, zitasaidia utawala wa kidemokrasia uweze kuendeshwa vizuri. Kanuni ya kwanza, haki za binadamu. Kanuni ya kwanza katika utawala wa kidemokrasia ni kuweza kuzingatia haki za binadamu. Kila binadamu hapewe haki kuzingatia na jinsi alivyo, kuzingatia sheria na kanuni za haki za binadamu. Kwa hiyo binadamu anapopewa haki zake kwa kuzingatia haki za binadamu, inakuwa ni kanuni ambayo inasaidia katika kuweza kuongoza utawala kwa kidemokrasia, kwa sababu kila mtu atakuwa na uhuru wa kuweza kutenda yale mambo ambayo yapo katika haki za binadamu au mambo ambayo yameainishwa katika haki za binadamu. Mfano wa haki hizo ni kuweza kuchagua uongozi. Kwa hiyo katika utawala wa kidemokrasia inamsaidia binadamu kupata haki yake ya kuweza kuchagua uongozi, kwa kuwa anaruhusiwa kupiga kura au anaruhusiwa kumchagua kiongozi anayemtaka. Hiyo ilikuwa ndo kanuni ya kwanza ya kidemokrasia. Kanuni ya pili, usawa. Katika demokrasia watu wote ni sawa.
Au unaweza kusema vyama vyote vya siasa kwa muda vyote ni sawa. Kwa hiyo katika demokrasia hakuna mtu ambaye yupo juu ya demokrasia, wote tupo chini ya demokrasia. Kwa hiyo kwa maana gani? Ina maana ya kwamba watu wote tuna haki sawa katika demokrasia. Jinsi gani viongozi wana haki sawa na raia katika demokrasia, na raia vile vile wana haki sawa na viongozi katika demokrasia. Tofauti inakuja tu katika mgawanyo wa madaraka, namna gani viongozi wanatakiwa kuongoza wananchi na wananchi jinsi gani wanatakiwa kuongozwa na viongozi. Kwa hiyo jambo la pili lilikuwa ni usawa. Kanuni ya pili ya demokrasia ni usawa. Kanuni ya tatu, siasa ya vyama vingi. Katika demokrasia, kanuni ya tatu ni siasa ya vyama vingi. Katika nchi ambayo inaongozwa na demokrasia, ni lazima kuwepo na ushindani wa kisiasa, lazima kuwepo na vyama vingi vya kisiasa. Hii yote ni kwa sababu ya kuweza kuwapatia wananchi uhuru wao wa kuweza kuchagua vyama vya siasa wanavyovipenda au vya kuweza kuchagua vyama vya siasa ambavyo vitawaongoza. Kwa hiyo kama kuna kuwa na uhuru wa kisiasa, vyama vya siasa inasaidia kuweza kuleta maendeleo katika siasa, inasaidia kuboresha maendeleo katika siasa. Mfano katika nchi ya Tanzania kuna vyama vingi vya siasa kama vile kuna CCM, chama cha CCM au tuseme Chama cha Mapinduzi CCM, chama cha CUF, chama cha Chadema, chama cha ACT Wazalendo na vyama vinginevyo vingi sana ambavyo vipo Tanzania hii. Nne, uchaguzi wa huru na haki. Katika kanuni mojawapo ya demokrasia ni uchaguzi wa huru na haki. Katika uchaguzi lazima utendeke uhuru, mtu awe na uhuru wa kuweza kuchagua kitu anachokipenda au awe na uhuru wa kuweza kumchagua kiongozi anayempenda na sio kupangiwa namna gani ya kuweza kuchagua au mchague kiongozi gani. Kwa hiyo mwananchi au raia anakuwa na uhuru wa kuweza kumchagua kiongozi ambaye ataona atamfaa katika kumuendesha au ataona anafaa katika kumuongoza. Katika uchaguzi wa uhuru na haki, kila raia anatakiwa kuchagua kiongozi ambaye ataona anamfaa katika kumuongoza, na haki lazima itendeke katika uchaguzi huu. Kiongozi ambaye atakuwa ameshinda katika uchaguzi ndiyo ambaye anapaswa kuongoza na sio kutendeka mambo ya hujuma au fitina ambayo kiongozi hajashinda akaongoza. Endapo ataongoza kiongozi ambaye hajashinda, hautakuwa uchaguzi wa uhuru na haki. Kwa hiyo ili uweze kuwa uchaguzi wa uhuru na haki, lazima viongozi wapewe fursa ya kuweza kuwachagua viongozi ambao wanawapenda ili waongoze, na viongozi hao wakishachaguliwa waweze kuongoza jamii husika au waweze kuongoza sehemu husika. Namba 5, utawala wa sheria. Kanuni mojawapo ya demokrasia ni utawala wa sheria. Utawala wa sheria ni utawala ambao unafuata sheria katika kuongoza watu wa sehemu husika, au unafuata kanuni au taratibu maalum ambazo zimewekwa kwa ajili ya kuongoza. Utawala wa sheria inasaidia sana kuweza kuongoza jamii au kuweza kuongoza sehemu fulani kwa kufuata sheria zilizoanguka katika eneo hilo. Kwa hiyo mnaofuata utawala wa demokrasia ni kanuni ambayo ipo katika utawala wa kidemokrasia. Kwa hiyo namba 5 ilikuwa ni utawala wa sheria. Utawala wa sheria ni kanuni mojawapo ya demokrasia. 6, uwazi na uwajibikaji. Katika kanuni mojawapo ya demokrasia ni uwazi na uwajibikaji. Lazima viongozi wawe wazi, lazima raia wawe wazi, na lazima viongozi waweze kuwajibika katika maeneo yao na raia wawajibike katika maeneo yao. Kwa kuwa viongozi watapowajibika katika maeneo yao na raia wakiwajibika, itakuwa ni chanzo kimojawapo cha maendeleo. Lakini viongozi endapo kama hawatawajibika na raia hawatawajibika, hawatafanya maendeleo katika jamii. Kwa hiyo ili tuweze kupata maendeleo ni lazima nchi iongozwe kwa uwazi na uwajibikaji. Viongozi wawajibike, raia wawajibike. Viongozi wawe wazi na raia wawe wazi. Raia pale wanapokuwa na matatizo yanayohusiana na masuala ya kiserikali lazima waeleze, na viongozi wasaidie kutatua kwa uwazi yale masuala na wawajibike katika kutatua. Kwa hiyo jambo la sita lilikuwa ni uwazi na uwajibikaji. Hizi zilikuwa ni kanuni za demokrasia. Sasa tuangalie sifa za uongozi au sifa za kiongozi. Kiongozi anakuwa na sifa gani? Au ni sifa zipi ambazo mtu akiwa nazo tunasema kwamba huyu ni kiongozi bora? Tuangalie sifa za kiongozi bora. Namba 1, uadilifu. Kiongozi bora lazima awe mwadilifu. Hawezi kushughulikia au kutenda mambo yote ambayo yanamtaka yeye afanye katika uongozi wake. Lazima ashughulikie mambo yote ambayo yanatakiwa afanye yeye na afanye yote kwa uadilifu, kwa kuwa kiongozi ndio mfano wa kuiga. Kwa hiyo hata kufanya mambo yake kwa uadilifu itamsaidia yeye kuweza kuongoza jamii vizuri. Maana hata kufanya mambo kwa uadilifu itakuwa ni vyema na wanajamii wataweza, wananchi wataweza kumpenda, kwa kuwa huyu kiongozi atakuwa ni mwadilifu, atakuwa anaweza kujituma katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe mwadilifu, lazima uwe mwadilifu ili uweze kusaidia kuendesha kwa, ili uweze kuwa kiongozi bora ni lazima uwe mwadilifu. Kujitolea na kuwajibika. Kiongozi lazima uweze kujitolea.
Mfano, kuna shughuli mbalimbali katika jamii yako, lazima uweze kujitolea. Wewe ndio uwe mtu wa kwanza kuweza kujitolea. Unapokuwa mtu wa kwanza kujitolea, unasaidia hata watu unaoongoza nao waweze kujitolea, unashawishi nao waweze kujitolea. Kwa hiyo kiongozi unapojitolea inakuwa ni njia mojawapo au inakuwa ni hatua mojawapo ambayo inawavuta au inawashawishi watu ambao unaongoza ili nao waweze kujitolea. Kuwajibika. Unapowajibika kiongozi, nao watu unaoongoza nao wanakuwa wanawajibika, kwa sababu kama kiongozi unawajibika, wananchi hawatashindwa kuwajibika. Lakini kiongozi endapo hautowajibika vyema, na wananchi nao hawatawajibika, kwa kuwa kiongozi unashindwa kuwajibika. Kwa hiyo ili wananchi waweze kuwajibika, ni lazima wewe kiongozi uweze kuwajibika. Kwa hiyo kiongozi unapokuwa unawajibika, hiyo ni sifa mojawapo ya kiongozi, kwamba kiongozi bora ni lazima awajibike. Tatu, mkweli. Kiongozi bora lazima awe mkweli, aweze kuelezea mambo yote kiunagaubaga ili watu waweze kumuelewa katika uongozi wake. Kiongozi bora ataelezea zile changamoto au ataelezea faida ambazo anazipata au ataelezea mambo mengi katika uongozi wake. Hii yote itamsaidia kuweza kuongoza vizuri, kwani kiongozi anapokuwa mkweli anakuwa anaweka mambo hadharani ambayo inawasaidia wananchi kuweza kujua taarifa za maendeleo au kupata taarifa mbalimbali katika jamii yake. Kwa hiyo kiongozi bora ni lazima uwe mkweli, ili ukiwa mkweli ili uweze kusaidia maendeleo au uweze kusaidia kutatua matatizo mbalimbali katika jamii yako. Mtu mwenye maono. Kiongozi ni lazima uwe na maono, kwa sababu ukiwa na maono mazuri kiongozi, inakusaidia kuweza kupanga mipango ya baadaye, mipango ya siku zinazofuata, hiyo mipango ambayo itasaidia kuleta maendeleo katika jamii. Kwa hiyo kiongozi usipokuwa na maono mazuri, hii haitaendeleza au haitaleta maendeleo katika jamii yako. Kwa hiyo ili uwe na maendeleo katika jamii yako, kiongozi lazima uwe na maono, ujue kwamba hili jambo tukitenda litakuwa hivi, likiwa hivi litaleta faida fulani, na hili jambo tukitenda litakuwa na hasara. Kama litaleta hasara, halitaleta maendeleo katika jamii, unaachana nalo. Kwa hiyo kiongozi lazima uweze kuwa na maono ambayo ataweza kusaidia katika kuongoza jamii yako vyema. Kujiamini. Kiongozi lazima ujiamini kwa mambo yote unayotenda, lazima ujiamini kwa maamuzi unayotoa, lazima ujiamini, kwa sababu wewe unapojiamini inakusaidia kuweza kuongoza wananchi ambao unaongoza. Mfano, kiongozi usipojiamini, hata wananchi hawataweza kuamini. Kwa hiyo ili uweze kuaminika, ni lazima wewe mwenyewe kwanza uweze kujiamini. Kwa hiyo kiongozi unapokuwa unajiamini, inasaidia wananchi kuweza kuamini katika sehemu unayoongoza. Kuwa mvumilivu. Kiongozi anakuwa ni mtu ambaye ni mvumilivu wakati wote. Akutane na changamoto anakuwa ni mvumilivu, kwa sababu anapokuwa mvumilivu ndivyo anaweza kutambua mambo mbalimbali ambayo yanatokea kwenye jamii yake. Anaweza kutambua jinsi mbalimbali za kuweza kuchanganua changamoto ambazo zinatokea katika jamii yake. Kwa hiyo kiongozi lazima uwe mvumilivu. Kuongoza kwa haki. Kiongozi bora lazima aongoze kwa haki, aongoze kwa kuzingatia haki ambazo zimepangwa au wajibu ambao umepangwa au sheria ambazo zimepangwa katika kiongozi kuongoza jamii hiyo. Maana unapoongoza kwa kufuata haki inasaidia kuondoa migogoro au kuepusha migogoro katika jamii. Kwa hiyo kiongozi ni lazima uongoze jamii yako kwa kuzingatia haki au kwa kuzingatia usawa katika kuongoza. Sio kisa ndugu yako unamuongoza anavyotaka na ambaye sio ndugu yako ndio unaongoza kufuata sheria. Wote ni lazima uongoze kwa kiasi kimoja au kwa usawa. Hizo zilikuwa ni sifa za kiongozi. Sasa tuangalie mchakato wa kidemokrasia wa kumchagua rais. Mchakato wa kidemokrasia wa kumchagua rais ni hatua gani ambazo tunazifuata wakati wa kumchagua rais, au ni mambo gani ambayo tunayafuata wakati wa kumchagua rais? Tunapozungumzia mchakato, tunazungumzia kiujumla ni mambo yale ambayo tunayafuata wakati wa kumchagua rais. Namba moja, mgombea wa urais lazima ateuliwe na chama cha siasa kilichosajiliwa. Ili uweze kuwa mgombea wa urais, namba moja, kitu cha kwanza ni lazima uweze kuchaguliwa na chama ambacho kimesajiliwa. Kile chama ambacho kimesajiliwa au chama ambacho kinaongoza ni lazima kikuteue wewe ili uweze kwenda kugombea, na sio unatoka unafanya maamuzi ndio kugombea, lasha. Ni lazima upitie katika chama ambacho kimesajiliwa, wanachama wakupendekeze kwamba wewe ndio utaenda kugombea urais. Wakishakupendekeza ndipo unakuwa na uhuru wa kwenda kuweza kugombea urais. Kwa hiyo mchakato wa kwanza wa kuweza kumchagua rais au jambo la kwanza ambalo kuzingatia wakati wa kuweza kumchagua rais ni lazima mgombea wa urais ateuliwe na chama cha siasa kilichosajiliwa. Ili uweze kugombea urais ni lazima uweze kuchaguliwa na chama cha siasa ambacho kimesajiliwa. Na kama chama ambacho hakijasajiliwa hautaweza kugombea kwa sababu hautakuwa na kigezo cha kuweza kugombea urais. Kwa hiyo ili uweze kuwa na kigezo cha kugombea urais ni lazima uteuliwe na chama ambacho kimesajiliwa. Namba mbili, lazima achukue fomu ya uchaguzi wa urais. Ili uweze kugombea urais lazima uchukue fomu ya uchaguzi wa urais.
Hii fomu itakusaidia kukutambulisha wewe kama unagombea urais. Ni lazima uchukue hii fomu uijaze, uchukue fomu kutoka kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uijaze na urejeshe kule kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Unapofanya hivi inakusaidia kutambulisha kwamba wewe utakuwa ni mtu ambaye unagombea urais. Unapochukua hii fomu inakurahisishia katika shughuli za ugombeaji wa urais, kwa kuwa utapewa heshima yako kama mgombea wa urais. Tatu, Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza majina ya wale wanaostahiki kugombea kiti cha urais. Baada ya kupeleka kule fomu, kurudisha fomu katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi, watapendekeza yale majina ambao watu wanafaa kugombea urais, na endapo jina lako likipita au likipendekezwa unafaa kugombea urais, utakuwa unaruhusiwa kugombea urais, na kama halitapita itabidi usubiri uchukue fomu kati uweze kugombea tena. Kwa hiyo hili ni jambo la kuzingatia, inabidi usubiri majina ambayo yanatangazwa na Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo inapaswa kwenda kugombea urais. Nne, mgombea anajinadi kutokana na sera za chama chake. Ili uweze kugombea urais ni lazima uweze kujinadi. Mgombea ujinadi kwa jamii yako au ujinadi katika nchi yako kutokana na sera za chama chako. Lazima ujinadi zile sera ambazo zinatoka chama chako. Hauwezi kujinadi kwa maneno yako tu. Ni lazima utumie sera za chama chako. Hii utapotumia sera za chama chako itakusaidia wewe kuweza kujua mambo gani ambayo utatekeleza wakati wa uongozi. Itakusaidia kupanga mikakati ya utekelezaji katika uongozi wako. Kwa hiyo ni lazima ujinadi kutokana na sera za chama chako husika ambacho umekigombea. Tano, wapiga kura wanapiga kura kwa njia ya siri. Wapiga kura wanapiga kura kwa njia ya siri. Hii yote ili kuweza kufanya mpiga kura aweze kuchagua kiongozi anayemtaka. Mnapopiga kura kwa njia ya siri na kusaidia mpiga kura kuweza kuchagua kiongozi unayemtaka na sio vingine. Maana yake utapopiga kura kwa njia ya siri hakuna mtu ambaye atakuona au hakuna mtu ambaye atakufanya atakusababisha uweze usimchague kiongozi unayemtaka. Kwa hiyo kama unataka kumchagua kiongozi unayemtaka ni lazima uweze kupiga kura kwa njia ya siri. Unapopiga kura kwa njia ya siri unamchagua kiongozi yule ambaye unamtaka wewe, na hakuna mtu atakaye kuhukumu kwa nini umechagua kiongozi fulani japokuwa hajapita. Kwa hiyo unakuwa unamchagua yule kiongozi ambaye unamhitaji wewe kwa muda huo. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itatangaza matokeo na mshindi. Baada ya kupiga kura, kinachofuata ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi kutangaza matokeo na mshindi. Itatangaza matokeo kwamba chama gani kimeshinda. Na vile baada ya kutangaza matokeo kwamba chama fulani kimeshinda, kitatangaza kuwa rais ni nani, mshindi ni nani. Kwa yule ambaye atakuwa ameshinda ndiye atakuwa ndo rais wa kipindi hicho, ndiye atakuwa rais ambaye atahitajika kuongoza, kwa kuwa yeye ndiye atakuwa ameongoza kwa kura nyingi. Kwa hiyo kama yeye ameongoza kwa kura nyingi, ndiye atakuwa mshindi katika chama hicho au katika ugombea huo au katika uchaguzi huo. Halafu mshindi wa uchaguzi anakuwa rais mteule. Kwa kipindi kile baada ya kutangaza matokeo, yule mtu ambaye alikuwa anagombea urais anakuwa rais mteule kwa kipindi hicho. Hawezi kufanya majukumu yote mpaka asubiriwe kuweza kuapishwa. Kwa hiyo hapa kwa kipindi hichi rais anakuwa ni rais mteule, au anaweza kusema anakuwa rais jina, hawezi kufanya jambo lolote mpaka asubirie kuapishwa, ndipo ataweza kuanza majukumu yake. Rais mteule anaapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania ili aweze kuanza kuhudumia raia. Yule rais baada ya kuteuliwa na tume, baada ya kuchaguliwa na wananchi na Tume ya Taifa kumtangaza, anaapishwa na Jaji Mkuu wa Tanzania. Lengo la kuapishwa ili aweze kuanza kutekeleza majukumu yake. Lengo la kuapishwa ni pale ambapo anapewa kiapo namna gani ataweza kutekeleza majukumu yake kutokana na imani yake. Kwa hiyo jinsi mtu anavyogopa imani yake, atakapokuwa anapia itamsaidia kuweza kutekeleza majukumu huku akikumbuka wakati wa kiapo chake. Hayo ndio ulikuwa mchakato wa kuweza kumchagua rais, mchakato wa kuweza kumchagua rais. Sasa tuangalie sifa za mgombea wa urais, sifa za mgombea wa urais. Namba moja, lazima awe Mtanzania wa kuzaliwa. Sifa ya kwanza mgombea wa urais katika nchi ya Tanzania, lazima uwe mgombea mzaliwa wa Tanzania. Ni lazima uzaliwe Tanzania na sio raia kutoka nchi nyingine. Haiwezekani mtu kutoka nchi nyingine aje kuweza kutuongoza wa Tanzania. Kwa hiyo ili uweze kuwa rais wa Tanzania ni lazima uweze kuzaliwa katika nchi ya Tanzania. Namba mbili, awe na umri wa miaka 40 au zaidi. Tunaposema mtu ambaye anakuwa na umri wa miaka 40, hii inamsaidia kusaidia kwamba atakuwa amevuka ya kipindi chake cha ujana. Kwa hiyo kama amevuka kipindi cha ujana, atakuwa kipindi cha utu uzima ambayo itamsaidia kuweza kuongoza vyema. Na kama atakuwa katika kipindi cha utu uzima, itamsaidia kuweza kutoa yale maamuzi ambayo ni sahihi kuliko na kijana. Kijana atakuwa anachukua maamuzi kwa sababu ni kijana. Kwa hiyo atakuwa mtu mzima atakuwa na uwezo wa kutoa maamuzi sahihi kwa kuwa amepitia mambo mengi, amepitia changamoto nyingi, anajua mambo mengi.
Kwa hiyo unasema mtu mwenye sifa ya kugombea urais ni lazima aanzie na miaka 40 na kuendelea. Tatu, awe ameteuliwa na chama cha siasa. Lazima ateuliwe na chama cha siasa husika ambacho anagombea. Mfano, kama mgombea urais ametoka katika chama CCM, ni lazima achaguliwe na chama chake kile cha CCM. Kwa hiyo ni lazima uwe umeteuliwa kutokana na chama chako ambacho unagombea au unakipigania urais. Nne, awe amewahi kuwa mbunge au mjumbe wa baraza la wawakilishi. Kwa huku Tanzania bara ni lazima awe aweze kuwa amewahi kuwa mbunge, maana mbunge anajua namna gani ya kuweza kuongoza wananchi. Kwa hiyo kama amewahi kuwa mbunge, hata kwenye kugombea urais itakuwa ni kazi ya rais kuweza kuongoza wananchi wake, kwa sababu mbunge kazi yake ni kuongoza raia wake, na rais vile vile anaongoza raia. Kwa hiyo kama ni hivyo itamsaidia kuweza kuongoza raia. Na kwa Tanzania visiwani lazima aweze kupitia kuwa katika baraza la wawakilishi, kwamba amewahi kuwa mjumbe wa baraza la wawakilishi. Nyingine, awe hajawahi kupata kosa la aina lolote la jinai ambalo likamfanya akae jela. Ukiwa na kosa la jinai utakuwa umepoteza sifa za kuweza kugombea urais. Kwa hiyo ili uweze kugombea urais lazima usiwe na kosa la jinai ambalo limeweza kufanya ukakaa jela. Hizo zilikuwa ni sifa za mgombea wa urais. Sasa tuangalie mchakato wa kuchagua wabunge nchini Tanzania. Tuangalie mchakato wa kuchagua wabunge nchini Tanzania. Tuangalie namna gani tunaweza kuchagua wabunge katika nchi yetu ya Tanzania. Huchaguliwa kila baada ya miaka 5. Wabunge katika nchi ya Tanzania huchaguliwa kila baada ya miaka 5 na Tume ya Kitaifa ya Uchaguzi, na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Huchaguliwa kila baada ya miaka 5 na Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. Hawa wabunge huchaguliwa kwa njia ya kupigiwa kura. Kila mgombea, tuangalie sasa mchakato wenyewe ukoje. Namba moja, kila mgombea hujaza fomu. Mchakato wa kwanza, lazima mgombea ambaye anagombea ubunge ni lazima ajaze fomu. Hii fomu ambayo itamtambulisha yeye kwamba anagombea ubunge wa chama fulani. Hii fomu itamtambulisha yeye katika baraza au katika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba mtu fulani anagombea ubunge katika eneo fulani. Namba mbili, kila mgombea hufanya kampeni katika eneo analogombea. Kila mgombea anatakiwa kufanya kampeni katika eneo ambalo atatarajia kugombea au atatarajia kuliongoza. Kwa kuwa umetarajia kuliongoza katika eneo leo, ni lazima ufanye kampeni na wananchi waridhike na wewe na kampeni zako au sera zako ambazo utazitumia wakati huo wa kampeni. Tatu, kila mgombea anachagua mtu mmoja kuwa wakala wake. Kila mgombea anachagua mtu mmoja kuwa wakala wake wakati wa uchaguzi. Huyu wakala ambaye atawasaidia kuweza kuhesabu kura zake katika jimbo fulani au katika eneo fulani. Kwa hiyo kila mgombea ana haki ya kuweza kuchagua mtu ambaye atamsaidia kuweza kuhesabu kura zake wakati wa uchaguzi. Mtu huyu ambaye anamchagua yeye ili kumsaidia katika uchaguzi ndiye anaitwa wakala wa mgombea fulani husika. Nne, matokeo ya kila mgombea hutangazwa baada ya kuhesabiwa kwa kura. Baada ya kumaliza kuhesabiwa kwa kura na Tume ya Taifa ya Uchaguzi, kinachofuata ni kutangaza matokeo ya wagombea wote. Watatangaza matokeo ya wagombea wote ili kuweza kubaini ni nani ambaye ameshinda katika uchaguzi na ni nani ambaye hajaweza kushinda katika uchaguzi na nani ambaye atafaa kutuongoza. Tano, anapaswa kuteuliwa na chama cha siasa kilichosajiliwa. Ni lazima aweze kuchaguliwa na chama cha siasa ambacho kimesajiliwa. Hii yote ili kuweza kumtambulisha kwamba yeye anatokea katika chama fulani ambacho kimeshasajiliwa na serikali ili kuweza kuongozwa katika taifa hili. Sita, yeye anatakiwa asiweze kuwa na aina ya kosa lolote la jinai ambalo likamfanya akakaa jela. Kwa kuwa akiwa na kosa la jinai ataweza kuondoa sifa ya kuweza kugombea. Sasa tuangalie kanuni za utawala bora. Kanuni za utawala bora. Kanuni ya kwanza, uwazi. Uwazi. Utawala bora ni lazima kuwe na uwazi. Raia wawe na uwazi na haki ya kuweza kutoa yale maoni yao. Raia lazima wawe na haki ya kuweza kushiriki katika maendeleo ya nchi yao. Raia lazima washiriki katika kila kitu. Kwa hiyo raia endapo watashiriki katika maendeleo ya nchi yao, raia watakuwa wanawekwa wazi katika mambo mbalimbali. Viongozi watakuwa wazi. Hii ndio kanuni za utawala bora, kuongoza kwa uwazi. Namba mbili, uwajibikaji. Viongozi lazima wawajibike katika mazingira yao. Viongozi lazima wawajibike katika utendaji wa kazi yao. Kwa hiyo viongozi wanapowajibika, na raia nao inawasaidia kuweza kupata nguvu ya kuwajibika. Kwa kuwa viongozi wanawajibika na raia nao wanawajibika, hii inasaidia kuamsha maendeleo katika jamii. Kwa hiyo kanuni ya pili ya utawala bora ni uwajibikaji. Kanuni ya tatu, utawala wa sheria. Katika utawala bora ni lazima kutawala kwa kufuata sheria.
Unaofuata sheria unatakiwa kufuata mambo yote na kanuni zote ambazo zimewekwa katika sheria za kutawala sehemu husika au kutawala wananchi au kutawala raia. Hizi sheria ambazo zitakusaidia kuongoza katika utawala wako au katika uongozi wako. Nne,